Mstaafu wetu nani marehemu, sawa, madaraja mawili Ulongoni B na Ulongoni A. Kulikuwa na daraja lingine lijengwa ku Pugu. Sawa bwana, hakuna. Wote wanaondoka na maji. Sawa? Sasa hivi vitu ndo wabunge atasielewe tu yule mbunge wa nani wa Gongo la Mboto nani huyu nani Slaa. Sielewe anafanya kazi gani? Kwa sababu ndo kazi yake hiyo kutetea pale daraja lazima lijengwe, barabara lazima itengenezwe kwenda Mbezi. Sawa bwana, barabara za mitaa ziwe safi kama huko nyinyi mnavyoishi Tandale. Sisi kwetu hatuko hivyo. Tandale ndo ulikuwa mji wa mwisho katika Dar es Salaam. Mji ulikuwa umeishia Magomeni. Sawa? Na Ikulu iko pale Magomeni polisi. Ndipo ilipokuwa Ikulu. Sawa? Lakini angalia sasa pale ilipokuwa Ikulu. Angalia vitongoji vyake. Kinondoni kote lami nini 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 kila kitu. Tandale kote mpaka sasa hivi za simenti na vichochoroni za simenti zinapita. Lakini kwetu kule kuna mashimo tu. Sherewa lile daraja lijulikana litajengwa lini, litashughulikiwa lini. Kwa hiyo wabunge hii ndo kazi yao. Wabunge sio kuingilia Yanga na Simba tu, Yanga na Simba tu, Yanga na Simba. Vipi? Hao ndio wanatuharibia sisi mpira wetu. Mpira unaharibika kutokana na hilo. Jana nimenukuu pale bunge kwamba anatakiwa Kabudi, Mheshimiwa Waziri, sawa, atoe sababu. Serikali ilikaa na vilabu vyote vitatu, viwili tuseme, na TFF na wawakilishi wao, sawa bwana, na bodi ya ligi.
Na wawakilishi na bodi ya ligi.
Lakini mpaka leo Yanga wamegoma. Wewe hujatoa sababu kwamba serikali iliamua nini au ilizungumza nini pale. Hebu fikiria kama wale wabunge kweli akili zao ziko sawa sawa, unaweza kuuliza swali kama lile? Wewe unamuuliza swali hilo ili ajibu vipi sasa? Kwamba tumekubaliana kama sisi serikali hii mechi irudiane, aseme hivyo? FIFA utamuelewa vipi? Si kuna watu watakata rufaa. Sababu serikali imeingilia mambo ya michezo. Ukiingilia mambo ya michezo ni kosa, unapigwa rungu.
Unapigwa rungu hapo.
Na hata mashindano ya Mama Samia alikuwa ameorganize ya kombe la ndani la Afrika haiwezi kufanyika kwa sababu utafungiwa. Si serikali imeingilia bwana. Na ndio maana Kabudi jana alikuwa hawezi kujibu, anawaona wale watu, lakini mimi ni vibaya sana.
Kwa hiyo unampongeza sana.
Alikuwa anawaona watu kama wendawazimu tu, wanauliza uliza vile, wendawazimu tu wamelewa, sijui wamepata nini, vitu gani, sio wanauliza uliza mambo yao. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Lakini kwa mtu mwenye akili yake timamu huwezi kumuuliza kiongozi wa serikali kwamba kwa nini siku ile mlikaa vikao mkaamua kitu hiki, mmeamua nini, mbona watu wako kimya? Yule atajibu nini kwenye bunge? Kwa sababu akijibu kwenye bunge ni sauti ambayo itasikika dunia mzima. Wewe unaona Yanga wako sawa? Hawako sawa.
Sawa. Mzee Magoma, Young Africans inaongozwa na vijana. Ukimwangalia Engineer Hersi, Arafat Haji pale, labda age imeenda ni CEO Andrew Mtime. Neno lako kwa vijana wako ambao wamepewa dhamana ya kuongoza klabu kongwe, klabu yenye mapenzi makubwa katika nchi yetu. Neno lako, ushauri wako kwa vijana wako, lakini pia kwa afya ya Young Africans.
Hakuna kitongoji ambacho kinachokosa wazee. Sawa? Hakuna kitongoji chochote kinachokosa wazee. Sasa kama wao wanawakataa wazee na wale wazee ambao usifikirie kwamba kila mtu wewe ukichaguliwa katika uongozi basi wewe utakuwa wale watu wote watakuwa wanakupenda wewe. Hapana. Sawa bana? Wengine hawakutaki kabisa, wengine wanakuchukia, wengine wanakupa changamoto ya uongozi ili ujue uongozi unakwenda vipi. Sawa? Lakini mimi nimejenga chuki na uongozi. Kwamba viongozi hawanipendi. Kwa hiyo mimi siwezi
Hawakupigia hata simu Magoma?
sina simu hata moja mimi napokea kwa viongozi. Ndio maana mimi sitaki kuwa hapa na saa. Nimepa na saa siku nyingi sana, nimepa na saa. Sawa? Kwa muelewa hata hii kesi ambayo ilikuwa kwangu mahakamani. Sawa? Wale kama klabu ya Yanga wameingilia kesi yangu. Ambapo wale walioingilia katika kesi yangu mimi hakuna hata mmoja niliyomshtaki. Ile bodi trustee ya Yanga Afrika ambayo yenye katiba ya 2021 hakuna niliyomshtaki pale. Sawa? Nimeshtaki kupitia katiba ya 68. Na ni katiba 68 ambayo LITA imeikubali kwamba katiba hii ndiyo halali. Sawa bwana? Inatakiwa ifanyiwe marekebisho iende kisasa. Tumeifanyia marekebisho tukapata katiba ya 2021 ambayo hii ndio inatakiwa ifanyiwe uchaguzi wa klabu. Sawa? Viongozi tunawapa elekezi kwamba jamani, hii katiba inatakiwa ndio tufanye uchaguzi. Wamekataa.
Wakaenda wakatayarisha kitu chao wanachokijua wao nini nini nini, wakaweka katiba ya 2021. Katiba ya 2021 mbaya zaidi imekuja kuwatenga wanachama wa Yanga. Watano ndio wanachama wa Yanga wa klabu ambao wataingia katika mkutano. 95 wamepewa kadi za Boshen, hawajitambui wenyewe. Kadi Boshen za Yanga, kila kipewa anambia mimi mwanachama wa Yanga. Unaona kadi yangu? Mimi mwanachama wangu. Unaona kadi yangu? Mwanachama wa Yanga una haki gani ndani ya klabu yako? Je, unapiga kura? Hakuna. Unachaguliwa wewe, unaweza kuchukua fomu kwenda kuchaguliwa? Haiwezekani. Anayechukua fomu ni hawa watano watano. Automatically kwamba wanachama watano watano ndio wanachama wa Yanga. Sawa? Hawa watano watano ndio wanachama wa Yanga. Hawa 95 ni wapenzi lakini hawajitambui, ila wanatoa pesa zao, wanadhulumu familia zao nyumbani kwao, watoto hawasomi, ambapo ile shilingi 28,000 wangekuwa naiweka ile, wangesomesha watoto wao. Lakini wanampa mtu anakwenda kula. Alafu huyo mtu anakwenda kula ana matumaini kesho agombee ubunge. Aidha kama sio Dodoma basi aende Kigamboni akagombea ubunge.
Nani sana gombea ubunge?
Au achukue aende akagombea urais TFF.
Nani anataka kugombea ubunge?
Kwa pesa za Yanga.
Nani anataka kugombea ubunge?
Siwezi kuzungumza sana. Mwenyewe anajijua. Sio bwana. Kwa hiyo hata wanachama wa Yanga si wanachama wa Yanga peke yake.
Kumbe wana ndoto ya kugombea ubunge.
Ubunge wako katika siasa. Sio bwana. Na sizungumzii hivyo kivipi sasa? Nazungumzia hivyo kutokana na ila za makusudi za serikali. Sio bwana? Kwa sababu hiki chote kinachofanyika hapa ni serikali. Watu mitaani hapo, nimekaa hapa mitaani hapo wanazungumza kabisa kwamba mpira hauwezi kuendelea kwa sababu pale tumemweka Karia Msomali. Huku tumemweka Engineer Hersi Msomali. Ushaona? Mimi siamini vitu hivyo. Lakini immigration ipo. Sawa? Hizi kelele unazopiga watu, hebu waingie wachunguze. Kweli hao ni Wasomali kweli? Afu watoe waridhishe wananchi wa Tanzania kwamba hao sio Wasomali. Hawana damu ya Kisomali au ni Wasomali lakini wamezaliwa Tanzania. Sio bwana? Sasa serikali inapoamini kuwapa uongozi hawa, wanaharibu kila kitu. Wewe umesoma, ndugu yangu naye mwanangu naye kasoma, lakini ile sekta huyu anaweza kaiweza vipi? Kwa sababu huyu na Ally Kamwe sawa tu, umri wao sawa, wewe na Engineer Hersi mko sawa tu. Leo mnamuona Engineer Hersi yuko barabara na anaiweza ile klabu kuiongoza, kwa sababu kila akifanya hivi sawa, akifanya hivi kama Yesu sawa bana, huku anachukua hela, huku anachukua hela, kule anachukua hela, huku anachukua hela. Sisi tulivyokuwa tunaongoza Yanga kulikuwa hakuna vitu kama hivyo. Tunaongoza kwa gate correction, yani uingie uwanjani mapato yapatikane ndio wachezaji wapate hela, hakuna mishahara. Huyu kaja akakuta kila kitu kipo, hela zimemzunguka, kwa nini asiongoze?
Kwa mtu yeyote sasa hivi
Wewe unataka kuniambia hela imekuzunguka huko mabilioni ya pesa mkuzunguka, wewe huwezi kuongoza Yanga? Au ndugu yangu hapo kakuta mabilioni yamemzunguka, hawezi kuongoza Simba? Mimi sioni eko yake anayopewa eko ya nini? Kwanza migration wanatakiwa wachunguze hizi kauli zinazozungumzwa mitaani.
mmoja kati ya viongozi bora kabisa kwenye klabu ya Young Africans kwa kutokea, inatajwa hivyo.
Inatajwa vipi sasa? Inatajwa hivyo vipi?
Mashabiki wa Yanga na wanachama wengi wanamtaja kama kiongozi bora kabisa, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa vilabu, kwa mafanikio ambayo amewapa kuanzia kimataifa. Miaka almost 20 na ngapi mlikuwa mjawahi kufika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa shirikisho, mkifika katika hatua ya fainali.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wanaozungumza hivyo, wanayempa ubora ule, sawa, ni Yanga Hip Hop.
Ana ubora huo
Yanga Hip Hop ndo mnatoka. Kitu gani bora kakifanya na Yanga?
hii
Robo finali Yanga ishafika toka huko nyuma 68. Sawa? Finali ya kombe la sawa bwana.
shirikisho.
Hii ni kawaida yake Yanga kufika. Sawa bwana? Haina matatizo. Kwa hiyo vitu vyote tunafanya kuchukua ubingwa wa nchi, sawa? Ni Yanga lazima awe bingwa hata mwaka huu. Woga tu mata tena wanawapa woga mpaka wachezaji ujue. Unajua vitu wanavyofanya hapa sasa hivi Yanga wanawapa woga wachezaji. Hata wakiingia wachezaji watakuwa wanaogopa ogopa. Sio bwana? Bwana, mechi tarehe fulani sisi tunaingia uwanjani na tunacheza. Ndivyo unavyotakiwa ufanye hivyo, tunaingia tunacheza. Sio hatuji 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 hatuji, unawapa woga wachezaji. Wanakuwa hawajiamini. Afu hakuna timu bora katika nchi kwa sasa hivi kama Yanga Afrika. Sawa?
Kwa sababu ile timu ya Yanga ina wachezaji wa timu ya taifa karibuni 6. Timu za nchi za taifa 6. Sawa bwana? Ina Uganda timu ya taifa.
Umoja wa Mataifa mbalimbali,
Ina wachezaji kutoka Uganda wanachezea timu ya taifa. Ina wachezaji kutoka Zambia wanachezea timu ya taifa.
Zambia, Zimbabwe,
Ina wachezaji kutoka Zimbabwe wanachezea timu ya taifa.
Kenya,
Ina wachezaji kutoka Kenya wanachezea timu ya taifa. Ina wachezaji kutoka Tanzania wanachezea timu ya taifa.
Burkina Faso.
Unaiogopaje Simba? Unaiogopaje Simba?